Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim wa ba'd. Watazamaji, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika maudhui yetu ya leo, ndugu watazamaji, hasa Waislamu wale tunaomfuata Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi katika sehemu hii ya 9 ya tarehe ya Sheikh huyo, ningependa kuwahakikishia wale vijana wanaopenda kufahamu zaidi ukweli juu ya ukatili na mauaji yaliyotekelezwa, kuamrishwa ama kufundishwa katika mafundisho ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi. Tutaangazia kwa leo maandiko ya mwanahistoria Ibn Bishri An-Najdi. Yeye ameandika kama ifuatavyo, na hapa na nukuu: Muhammad bin Abdul Wahhabi na mtawala wa Uyaina, kabla ya kuwa na kuzuka hitilafu baina yao, walifanya makubaliano kila mmoja kumlinda mwenzake ili mmoja wao awe na nguvu za kisheria na mwingine awe na nguvu za utekelezaji wa maamuzi yanayoamuliwa. Kwa hiyo basi, mtawala wa Uyaina akawa anamsaidia Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi kutekeleza malengo yake kwa kutumia nguvu za kiutawala, yaani za kiserikali, naye Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi akimsaidia mtawala huyo kwa kutoa fatwa zinazowataka watu wote kufuata amri za mtawala huyo. Ili kuweka kumbukumbu sawa, tujikumbushe huyu mtawala wa Uyaina anayezungumzwa katika paragrafu hii ni nani? Huyu ni Uthman bin Hamad bin Muammar anayejulikana kwa jina la Ibn Muammar, ambaye alitawala mwaka 1142 na kuishia mwaka 1163 Hijiria, sawa na 1729 hadi 1750 AD. Alikuwa amiri wa Al-Uyaina katika nchi ya Najdi katika siku za mwanzo za wito wa Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi, ambao alitumia nguvu za kitawala kuwataka na kuwalazimisha watu kuachana na kile yeye kwa rai zake alichokiita kuwa ni shirki, ikiwemo kuzuru makaburi na mambo mengine ambayo kwa rai yake aliyaona ni kufuru. Mwanamfalme Uthman alimrithi kaka yake Muhammad katika kutawala Uyaina katika mwaka wa 1142 Hijiria na kuwa mtawala wa 16 katika ukoo wa familia ya Muammar al-Uyaina. Mfalme Uthman aliuawa baada ya swala ya Ijumaa katika msikiti wake huko Uyaina mnamo tarehe 15 ya mwezi wa Rajab mwaka 1163 Hijiria, inayolingana na Juni 16 mwaka 1750 AD, kwa amri iliyotolewa na Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhabi baada ya kumkufurisha na baadaye kuamuru auliwe, na nafasi yake ikachukuliwa na mwanamfalme Mishar bin Ibrahim bin Abdullah bin Muammar. Huyu ndio aliyechukua nafasi ya ndugu yake huyu aliyeuawa msikitini baada ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi kuamrisha auawe. Habari zilimfikia mtawala wa Al-Ahsa kwamba Muhammad bin Abdul Wahhabi anawalingania watu kwenye rai zake za uzushi, na pia kwamba mtawala wa Uyaina ndiye anayempa nguvu ya kufanya hayo. Mtawala wa Al-Ahsa alimwandikia barua kiongozi wa Uyaina na kumuonya kwa kumsaidia kwake Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi. Barua hiyo alipoisoma, alimuita bin Abdul Wahhabi na kumfahamisha kuwa yeye hatomsaidia tena. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi akamwambia mtawala wa Uyaina, lau ungenisaidia katika wito wangu huu, ungeitawala Najdi yote. Mtawala huyo alikataa rai hiyo na akamwamuru Muhammad bin Abdul Wahhabi kuondoka katika nchi yake. Hivyo basi Muhammad bin Abdul Wahhabi akafukuzwa kutoka Uyaina hali ya kuwa mwenye kuhuzunika. Tukio hili la kufukuzwa kwa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi Uyaina lilitokea mnamo mwaka 1160 AD, na aliondoka hapo akiwa ni mtu na aliondoka hapo akaelekea Dir'ia, mji ambao ulikuwa mashuhuri miongoni mwa miji ya Najdi. Mtawala wa hapo alikuwa Muhammad bin Saud ambaye ndiye babu mkuu wa kizazi cha Al-Saudi, na lakabu yake ndiyo inayotumika kujitambulisha wajukuu zake wanaotawala katika nchi ya Saudi Arabia inayojulikana kwa sasa. Ni vizuri tukakumbushana kuwa wakati yanatokea mambo haya katika ramani ya dunia kulikuweko bado hakujapatikana nchi iliyoitwa Saudi Arabia. Muhammad bin Abdul Wahhabi alipofika hapo akatembelewa na mtawala huyo na akakirimiwa vizuri na kuahidiwa kutendewa mambo yaliyokuwa mema. Naye kwa upande wake alimpa bishara mtawala huyo kwamba ataitawala miji yote ya Najdi kupitia kwa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi. Hivyo ndivyo yalivyotimia maafikiano ya wawili hawa katika kutekeleza maovu dhidi ya Uislamu. Ukweli ulivyo kuhusu watu wa Dir'ia ni kwamba watu wa Najdi walikuwa ni watu masikini mno kipindi alichofika bin Abdul Wahhabi na kufanya mapatano ya kusaidiana baina yake na Amir Muhammad bin Saudi. Anasema Ibn Bishri an-Najdi kama alivyopokea naye kutoka kwa Al-Alusi. Watu wa Dir'ia zama hizo walikuwa katika dhiki na taabu kubwa ya maisha. Kwa hakika nilipata kushuhudia dhiki yao ya maisha hapo Amazon na kisha baadaye katika utawala wa Saudi. Niliwaona wakazi wale wale wa Dir'ia wakiwa na mali nyingi na silaha zilizorembwa kwa dhahabu na fedha. Pia nikawaona wakiwa na farasi wazuri, vyombo na mavazi ya fahari na mambo mengine yanayoonyesha hali ya utajiri sasa imekuwa bora kiasi cha kushindwa kutaja kila kitu kwa ubainifu. Wakati fulani niliona katika kipindi cha mkusanyiko mkubwa wa watu wa Dir'ia, yani siku wanapokutana watu kwa ajili ya soko na mnada, makundi ya wanaume wakiwa upande mmoja na makundi ya wanawake wakiwa upande mwingine. Basi katika makundi hayo niliona vitu mbalimbali ikiwemo dhahabu, fedha, silaha, ngamia, mbuzi, farasi na mavazi ya fahari pamoja na vitu vingi visivyoweza kutajwa kutokana na wingi wake na watu wengi hadi upeo wa macho. Nami nilikuwa nazisikia sauti za wauzaji na wanunuzi zikivuma kama mfano wa mvumo wa kundi la nyuki. Hayo ni kama yalivyoandikwa katika Tarikhu Najdi li Mahmud Shukri Al-Alusi. Anayeandika maelezo hayo sio mimi, kama inavyodaiwa kwamba mimi ninakuwa ninaandika natunga maneno na kuyatoa hapa kwa nia mbaya. La hasha, nasema maneno haya yamo katika kitabu Tarikhu Najdi cha Sheikh Mahmud Shukri Al-Alusi, ukurasa wa 117 hadi ukurasa wa 118 na kadhalika. Nenda kasome vile vile katika Jaziratul Arabi fil Qarni al-20 ukurasa wa 341. Hawa ndio wanaoandika na sio mimi. Mimi napata kusoma tu, lakini maandishi yote yamo katika vitabu hivyo na waandishi hawa ni mashuhuri na wanafahamika. Sasa basi, utajiri huu mkubwa wa Ad-Dir'ia umetokea wapi? Tunataka kujua ni kwa nini ghafla watu wa Dir'ia wakabadilika hali zao na kuwa na hali nzuri na utajiri. Fedha hizi zilipatikana kwa njia gani? Ibn Bishri Najdi hakufichua siri hii, lakini historia inaonyesha kuwa Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi ndiye aliyezipata mali hizo kwa kupitia mashambulizi yake ya kuvizia yeye na wafuasi wake dhidi ya miji ya Kiislamu ambayo ilikuwa ikipinga kukubaliana naye na kutii akida yake ambayo ilikuwa ni akida ngeni mbele ya Waislamu waliokuwa wamefahamu mafunzo vema ya Uislamu. Hivyo basi akawa anapoka mali na milki ya miji hiyo na kuigawa kwa watu wa Dir'ia. Katika kugawa mali hizo kutoka kwa Waislamu waliokataa kumtii, Muhammad bin Abdul Wahhabi alikuwa akitumia njia aliyojipangia, kwani ugawaji wake ulikuwa ni kwa namna anavyopenda yeye mwenyewe. Katika mambo muhimu yanayoonyesha uasi wa Muhammad bin Abdul Wahhabi ni sera yake hii mbaya aliyowafanyia Waislamu waliokataa kumtii, akawa anawatendea mambo yanayostahili kutendewa wale watu ambao ni makafiri, tena makafiri haribia, makafiri wale ambao wanatumia nguvu zao na mali zao na pawa waliokuwa nayo kuwadhuru na kuupiga vita Uislamu. Muhammad Abdul Wahhabi akiwatendea Waislamu muwahidina, Waislamu wanaompekesha Mwenyezi Mungu, kuwafanya sawa sawa na makafiri na kuwatendea sawa sawa na makafiri wanaopiga vita Uislamu, na mwisho wa yote akihukumu watu hao wauliwe. Shekhe huyu alihalalisha mali za Waislamu ziporwe na heshima zao zivunjwe. Kwa kifupi, Muhammad bin Abdul Wahhabi alikuwa akilingania watu tauhidi ya Mwenyezi Mungu na akiwafanya Waislamu wote, ukimwondoa yeye tu binafsi na watu waliomfuata, Kuwa wao ndio Waislamu, lakini waliobakia wote ni washirikina, ni makafiri na ni haki kuwaua na kupora mali zao. Huu ndio ulikuwa msimamo wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, kwamba watu waliomfuata yeye, watu walioamini yale anayoyasema yeye, hao ndio Waislamu. Wasiokuwa hao wote ni makafiri, wanastahili kuuliwa na mali zao zikachukuliwa. Na hata ukiona mawahabi walivyo, tabia zao, nyenendo yao, sura zao na hata akida zao zimejengeka katika misingi ya chuki ya kuwachukia Waislamu wote ambao hawataki au hawakubali au hawaamini kile mawahabi wanachoamini. Na hili ndio tatizo kubwa sana linaloleta faraka miongoni mwa Waislamu na mawahabi. Na hii ni kwa sababu ndani ya uwahabi zimo chembe chembe zinazotokana na mafunzo ya Waingereza kupitia Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi. Kwa hiyo akida ile wao walifahamu kwamba neno hili na hili likiingizwa katika Uislamu, matokeo yake yatakuwa ni magomvi baina ya Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Tauhidi ambayo alilingania yeye ilikuwa haina maana sahihi, kwa sababu ilitokana na yeye mwenyewe, wala sio ile tauhidi inayolinganiwa katika Qur'ani. Ikawa yule anayekubali tauhidi yake husalimika, ama yule anayekataa hupitishwa hukumu kuwa ni kafiri, na anayepiga Uislamu vita, na adhabu yake ilikuwa ni kumwagwa damu yake na kuchukuliwa mali yake. Wafuasi wa Muhammad bin Abdul Wahhabi wakawa wanazusha vita katika Najdi na nje ya Najdi kama vile Yemen, Hijazi, Oman, Syria na Iraq na kwingineko, walipokataa kula kiapo cha kumtii na kukubali sampuli ya tauhidi yake. Kubwa na lililobaya zaidi katika mwenendo wake ilikuwa ni kukufurisha na kuua, jambo ambalo hapana imamu aliyefanya ukatili kama huo katika historia ya Uislamu. Jambo la kukufurisha Waislamu ni jambo maarufu sana miongoni mwa wafuasi wa Wahabi, kwa kiasi kwamba hata baadhi ya wanazuoni wa sasa wa Saudi Arabia wameanza kutoa matamko ya wazi kwamba aliyeanzisha akida ya kuwafanya Waislamu kuwataja kuwa ni makafiri alikuwa ni Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi. Kabla yake yeye, wanazuoni wote na maimamu wote waliotangulia hakuna aliyejaribu kufanya jambo kama hilo. Hapa nitakuletea klipu ndogo sana, iko shekhe mmoja hapa anaeleza jambo hili, na huyu ni shekhe kutoka Saudia, unaweza ukamsikiliza mwenyewe anasema kitu gani.
أكبر خطأ من وجهة نظري بالنسبة للشيخ محمد بن عبد الوهاب التكفير. المسألة الأولى القول بأن دعاء الأموات شرك بالإطلاق. أول من قال بهذا الشيخ محمد بن عبد الوهاب. أكبر خطأ من وجهة نظري بالنسبة للشيخ محمد بن عبد الوهاب التكفير. المسألة الأولى القول بأن دعاء الأموات شرك بالإطلاق. أول من قال بهذا الشيخ محمد بن عبد الوهاب.
Gani. Sasa baada ya kusikiliza hayo anayosema shekhe huyo, ambayo kwa tafsiri yake ni kwamba kosa kubwa kwa mtazamo wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi ni kukufurisha, anasema shekhe huyo. Suala la kwanza ni kusema kuwa kuwaombea maiti au kuomba maiti ni shirki kwa ujumla wake. Mtu wa kwanza kusema maneno hayo alikuwa ni Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi, ndio shekhe huyu unayemuona hapa anavyosema. Katika uvamizi wao katika kila mji walikouteka, walikuwa wakiruhusu kufanya katika mji huo mambo yoyote wayapendayo, kiasi kwamba kila walipoweza kuiunganisha miji hiyo kwenye utawala wao waliunganisha, na inapotokezea kuwa hawakuweza, basi hutosheka na uporaji wa mali peke yake. Maneno haya sio yangu, kama kawaida nawakumbusha na ninayanakili, na kama unataka kuyajua yaliko, tazama kitabu Jaziratul Arabi fi Qarni al-20 ukurasa 341. Ni vizuri nitoe maelezo kidogo juu ya mwandishi huyu aliandika kitabu hiki kilichotoa maelezo ya kwamba Muhammad Abdul Wahhabi ndiyo huyo anayetajwa kuua Waislamu, ndio huyo anayetajwa kupora mali za Waislamu waliowaua, anawaua Waislamu na kuchukua mali zao na kuzigawa hovyo kwa watu. Mwandishi wa kitabu hichi ni Sayyid Hafiz Wahaba. Sayyid Hafiz Wahaba alizaliwa Julai 15 mwaka 1889. Mwaka 1889 na alikuja kufariki mwaka 1967. Alikuwa ni mshauri wa mfalme wa Saudi Arabia, yani mfalme Abdul Aziz, na alizaliwa Misri, na alikuwa ni mwalimu wa kwanza kufanya kazi katika nchi ya Kuwait katika shule ya Mubarakia. Kutoka Kuwait alihamia Riyadh, Saudi Arabia ya sasa, ambako alifanya kazi na mfalme Abdul Aziz kama mwalimu, mshauri wake katika mambo ya siasa na katika mahakama ya mfalme Abdul Aziz, na kisha akateuliwa kuwa balozi wa nchi ya Saudi Arabia nchini Uingereza huko London katika kipindi cha vita kuu ya pili vya dunia. Alitumikia taifa la Saudia katika siku za mwanzo la kuanzishwa taifa hilo baada ya mwaliko aliopewa kutoka kwa mfalme Abdul Aziz bin Abdurrahman Al Saud, katika siku ambazo kazi za kitaasisi hazikuwa rahisi kwa waundaji na waanzilishi wa taifa hilo jipya. Kama inavyojulikana, lilianzishwa mnamo mwaka 1932. Tunaendelea kumnukuu Ibn Bishr, anasema vile vile Ibn Abdul Wahhabi aliamuru kila aliyekubaliana naye na aliyekubali wito wake potovu afike kwake na kula kiapo cha utii mbele yake, yani afanye bai'a, alikiapo mbele yake kwamba yeye anamwamini Muhammad Abdul Wahhabi na anaamini anayosema na anayakataa ya wanavyuoni wengine wote, na atakayekataa ni lazima auawe na mali yake igawiwe. Na kwa sababu hii aliwashambulia watu wa kijiji cha Al-Fusul kilicho pembezoni mwa Al-Ahsa, akawaua watu 300 na akapora mali zao. Angalia katika kitabu Tarikhu Al-Mamlakati Al-Arabiyya As-Saudiya, juzu ya kwanza ukurasa 51. Naye Abbasi Al-Aqad Al-Misri anasema mpinzani mkubwa wa Ibn Abdul Wahhab ni ndugu yake aliyeitwa Sheikh Sulaiman bin Abdul Wahhab, ambaye ni mwandishi wa kitabu kiitwacho As-Sawa'iq Al-Ilahiyya fi Raddi ala Al-Wahabiyya. Sheikh Sulaiman hakukubaliana kuwa ndugu yake eti alikuwa amefikia daraja ya ijtihad na anaweza kuifahamu Qur'ani na Sunna na hivyo kutoa fatwa zilizoangamiza maelfu ya watu wasiokuwa na hatia. Na kwa maoni ya Sheikh Sulaiman bin Abdul Wahhabi kwamba zile bid'a ambazo maimamu walikuwa wakiziona karne baada ya karne hawakumkufurisha mtendaji, basi sisi hatuna haki ya kumkufurisha mtu yoyote kwa sababu ya hizo bid'a, wala hatuwezi kuhalalisha vita dhidi ya wenye kuzitenda. Anasema tena Sheikh Sulaiman bin Abdul Wahhabi kuwa mambo haya yalikuwepo siku nyingi hata kabla ya Imamu Ahmad bin Hanbal katika zama za maimamu wa Kiislamu, na wenye kuyapinga walikuwepo, waliyapinga miongoni mwa maimamu hao, na wengine waliendelea kuyafanya hadi hivi sasa ambapo yametashahari katika miji yote na nchi zote ambako wapo Waislamu. Matendo yote hayo ambayo ninyi mawahabi mnawakufurisha watu kwa kuyatenda haikupokewa kutoka kwa imamu yeyote kwamba wao walimkufurisha mtu kwa ajili hiyo, wala hawakusema eti watendao matendo hayo wameritadi, na wala maimamu hao hawakuamuru kuwapiga vita watendao mambo hayo, wala hawakuiita miji ya Waislamu kuwa ni miji ya shirki na vita kama msemavyo nyinyi mawahabi, bali mmezidi kiasi cha kumkufurisha hata mtu asiyewakufurisha watu watendao hayo, japokuwa yeye mwenyewe hakuyatenda. Angalia hayo katika kitabu Al-Islam fil Qarni al-Ishirin ukurasa wa 108 hadi ukurasa 109. Lililo dhahiri ni kwamba Muhammad bin Abdul Wahhab sio shekhe wa mwanzo kuanzisha fikra hiyo, bali yule aliyemtangulia tangu karne nyingi zilizopita ambaye ni Ibn Taymiyyah al-Harrani, tangu karne nyingi zilizopita, ambaye Ibn Taymiyyah pamoja na wanafunzi wake Ibn Qayyim al-Jawziyya na wengine kama hawa, fikra za wote hawa hazikuanzisha madhehebu kama alivyozusha jambo hilo Muhammad bin Abdul Wahhab. Inajulikana kwa wote kwamba Ibn Taymiyyah alikuwa ni mwanachuoni, tena mwanachuoni mkubwa, na alikuwa na misuguano na baadhi ya wanazuoni, hatua ambayo ilipelekea baadhi ya wakati alipelekwa jela. Lililo dhahiri ni kwamba Muhammad bin Abdul Wahhab sio shekhe wa kwanza. Baada ya nukuu hiyo kwa ufupi, nirejelee tena kwa ulimi mpana kusema kuwa Muhammad bin Abdul Wahhab ndiyo chanzo cha imani ya ukufurishaji, ugaidi na mauaji. Na kama kuna mkufurishaji yoyote, Yani tunaposema mkufurishaji tunamaanisha muhabi. Muhabi yoyote tunamuita kuwa ni mkufurishaji, kwa sababu wao ndio pote pekee katika Waislamu linaoweza kuwatazama Waislamu wengine kuwa sio Waislamu. Kwa mawahabi, masufi ni makafiri, mashia ni makafiri, maibadhi ni makafiri, ahlu sunna wote ni makafiri, isipokuwa Waislamu ni mawahabi tu, hakuna Muislamu mwingine isipokuwa wao. Na wao wanadhani na wanaamini kuwa wanayo mamlaka ya kisheria ya kidini ya kuwaua watu ambao hawaamini wanavyotaka wao. Jambo hili ni jambo la hatari sana na ni jambo ambalo halina marejeo yoyote katika Uislamu. Msimamo huo wa chinja chinja haukubaliki katika Uislamu na unapingana kikamilifu na dhana ya uhuru wa kuabudu ambayo Uislamu umeitangaza kwa kusema kwamba faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Uislamu unasema kwa kupitia Qur'an sura ya 18 aya 29 ya kwamba yeyote anayetaka kuamini aamini, na asiyetaka kuamini basi ni wajibu wake kukataa. Lakini hakuna shuruti kwamba mtu atashtakiwa kwa nini hakuwa Muislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakupata siku moja kumuua mtu ama kumpa adhabu ama kumlazimisha mtu yoyote kuwa Muislamu. Wama alaina illa albalagh. Jukumu alilonalo Muislamu ni kufikisha ujumbe tu. Swala la kuamini ni khiari ya mtu, lakini si hivyo kwa mawahabi. Hii ni kasoro kubwa sana katika dini ya Kiwahabi ambayo inaona kwamba watu wengine wote hawastahili kujiita Waislamu maadamu hawaamini jinsi ambavyo wao mawahabi wanataka. Hayo ndiyo mambo ambayo tulikusudia kuyaeleza leo, na msingi wa haya ni kwamba Sheikh Muhammad Abdul Wahhab alikuwa akipora mali za watu kila walipovamia kijiji, yeye na wafuasi wake. Wale waliokubali kufuata imani yake aliwafanya kuwa ni askari, na alikuwa kwa kuwatumia hao anavamia miji ya watu mbalimbali na kuwalazimisha kuamini, na wasipoamini anavyotaka yeye anawapiga, anawaua na anachukua mali zao na kwenda kuzigawa. Mambo kama haya hayamo katika dini ya Kiislamu, na hii ni silika ambayo wanayo mawahabi wote, kwamba wao wanaona kwamba wanayo haki ya kufanya kitu chochote, na ndio maana tunasema katika makundi yote ya Kiislamu hakuna kundi ambalo limewahi kufanya matendo yanayofanywa na mawahabi. Ukisikia Al-Shabaab wanatokana na imani za Kiwahabi, ukisikia Boko Haram wanatokana na imani za Kiwahabi. Makundi yote hayo unayoyasikia, Al-Nusra Front yako India, yako Pakistani, Baghdad huko Iraki, Suria, kote kule mawahabi ndio wanaofanya mambo hayo, na wote wanatumiwa na madola ya magharibi kwa ajili ya kufisidi na kuharibu sura ya Uislamu duniani. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kusikia yale ambayo yatakayokuwa ni kheri tuyafuate, na wale ambao wamejikuta wameingia katika uwahabi na kuwafanya Waislamu wenzao kuwa ni makafiri kama ulivyo uwahabi, wajue kwamba wamepotoka na ni juu yao kujirekebisha. Madamu uko hai, unayo nafasi ya kutosha sana kuweza kujirekebisha na kuwaona Waislamu wenzako kuwa ni Waislamu kama ulivyo wewe, isipokuwa mnatofautiana tu katika imani na katika tafsiri za baadhi ya mambo, jambo ambalo limeanzia kwa masahaba wa Mtume, maimamu kadhalika na wanavyoni wakubwa. Lakini wao kwa wao hawakukufurishana, wao hawakuuana kama ambavyo mawahabi wanaamini, kama alivyofanya kiongozi wao Muhammad ibn Abdul Wahhab. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau ku-like, ku-share, ku-comment na ku-subscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.